Kwenye affordable housing, na kwa sababu amekaa pale juu, nikasema lazima nijue mbona mwananchi ama Mkenya ama binadamu aishi kwenye mti kama ndege, mahali alipi rent, mahali alipii ushuru yoyote. Amenieleza ni mashida zilimtoa nyumbani zikamfikisha kule, na amelala kwenye mti mara mingi, na hapo juu mahali alikuwa anaishi, mimi niliona ni riski, accident inaweza fanyika, gari mgonge ikamalizia pale, tuseme tungejua tungemsaidia.
Kweli kweli.
So kwa leo tumeonelea kwamba wacha nimfanyie empowerment.
Nashukuru.
Si eti mimi niko na hela mingi, lakini nimesema wacha ninyonge ile kidogo ya watoto ya mboga na chakula, nichenjie ujamaa maisha,
Kweli kweli. Top Youth Empowerment. Kweli. Kweli kweli. Safi sana, safi sana.
top, top, top.
Safi sana, safi sana.
Ndio hiyo yenye inaweza ingia kwa nyororo.
Ni engineer.
Hata yeye aweze kujisimamia.
Tuko na engineer.
Na kwa sasa nimemchukulia mkokoteni. Wewe usitupe takataka chini, mimi ndio nitakushika sasa.
Pige kazi.
Tutaanza kushika.
Uko kazi saa hii.
Hiyo ni dumping.
Maintain, maintain. Weka kwa mfuko.
Hiyo nao utatupa kwa dustbin.
Hii siku ya kubeba takataka.
So nikamnunulia mkokoteni, anaweza enda abebe mzigo. Anaweza enda abebe nayo sasa ile tako alikuwa anaokota.
Auze maji.
Anaweza enda
Aibe nayo. Auze maji.
haezi iba, kuiba atachomwa.
Kuiba tukubali hiyo.
Anaweza enda uze maji nayo. So ni kazi mingi anaweza fanyia hii.
Kweli kweli. Na itampatia lishe.
Mkiangalia hata tumeibrand. Hebu songeni hivi, songeni.
Cameraman.
Songeni ikauke. Tumeifanyia branding. Tukaipatia jina ndio mtu asiibe.
Kabisa.
Ama isishikwe.
Alafu tumeandika 3 man.
Three man hapa. Three man. Yeah, three man.
Pia tumeandika 3 man. So tunataka ipeleke mpaka kwa boma yake, nataka nilipe tuweze kuipeleka mpaka kwa boma yake. Aendeshe mpaka kwa boma yake, aifungie hapo, tumtafutie mahali atafanya nini?
Atalala.
Ataenda kuilalisha. Kwa sababu unajua hapa kati yenu hapa kuna mtu anashaanza kuipigia hesabu.
Hatuwezi kubali hiyo.
Lakini msikubali mwizi
Engineer, hatuwezi kubali, hatuwezi kubali
Hatuwezi kubali.
aibie jamaa kama huyu safara.
hiyo.
Bana.
Kweli kweli.
Ama ni aje?
Kweli buda, kweli buda.
Tuna chairman hapa.
So napofanya hivi nafanya hivi ndio Wakenya wengine wenye wako kwenye maofisi, wenye wako kwenye biashara, wenye wako na hela waweze kusaidia hao watu wako chini.
Kweli. Wakuwe na helping hand.
Mavijana ni wengi wako hapa wanateseka nje, na akipata mkoko kama hii inaweza mlea ama imbadilishie maisha yake.
Nashukuru hiyo roho safi, tunafurahia. Kweli engineer.
Sasa so kwa leo sasa wewe Tree Man unasema nini?
Kabisa.
Nimesema ni asanti kwa kufanya kwa ile jambo umefanya. Mwenyezi Mungu aweze kusidizia ili uweze kupata tena mwingine na umpige cheki tena.
Amen.
Kweli.
Mbona uliamua kuishi juu ya mti?
Niliamua kuishi juu ya mti kwa sababu nimesongwa hata na wenzangu pia wanakuja na wananichotea zile ndogo nimeweka.
Aha.
Nikiweka kitu naikosa.
Walikuwa wanakunyang'anya. Ukaona wacha ukae juu ya mti. Sawa. Wacha.
Hatapatikana kwa mti tena.
Sasa ukipata hii unapata nyumba utaishi juu ya mti.
Sitaishi juu ya mti.
Kwa hivyo tunabomoa hiyo.
Maisha itarudi maisha ya kibinadamu.
So hiyo tutakuja kubomoa na yeye akishapata nyumba.
Maisha sitaishi maisha ya kindege miaka yote. Hiyo ni ile ni maisha ya kindege miaka yote.
Utaishi maisha gani? Wewe ulikuwa unajua ni ndege.
Sasa katika maisha kuna ndege, kuna mnyama.
Kutoka leo maisha inabadilika.
Wewe ulikuwa unaishi kama ndege mnyama.
Ndege mnyama.
Lakini sasa wakati wa mvua ulikuwa unafanya aje?
Kuna venye tu nimeiseti haiwezi mwaga maji ndani.
Hey.
Kama ndege hainyeshewi, hata mwanadamu na ndege, mwanadamu nafikiri ana akili kuliko ndege.
Oh, roof iko sawa. So kama ndege inyeshewi, mwanadamu mwenye
CBD1, CBD1 mapema. Tuko na engineer Geoffrey Mosiria, Top Youth Empowerment.
Aro. Top Mosiria. Top Youth Empowerment. Kazi kwa wote wasio na uwezo.
Mzee, unasemaje?
Mimi ningesema huyu jamaa, nasema huyu jamaa vile Mungu amemuonekania sasa hii kazi vile Mosiria ameamua kumsaidia apate mkoko. Naomba sasa wale wanaishi area kama wakipata kazi wanamwitia wampee kazi aweze kujiinua kimaisha, na kama kuna mtu mwingine yote pale ako na uwezo anaweza kuwa kama unaweza ongezea huyu kitu amsaidie, juu moja ni nguvu, tengano ni udhaifu.
Wampee kazi. Kabisa.
Tuone vile tunaweza mpeleka hata yeye mwenyewe, hata yeye afurahie maisha, akuwe na bibi, akuwe na familia, atoke hapa kwa mkokoteni pia anunue gari yake.
Akuwe na bibi.
Power bank, power bank.
Hii lazima. Kuja hapa kwanza udocument hii tukilipa.